Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Historia ya Thomas Sankara, rais wa Burkina Faso aliyeuawa kinyama na rafiki yake Compaore. Thomas Isidore Noel Sankara, taa ya Afrika iliyozimika ghafla. Mnamo Agasti mwaka wa 1983, vijana wawili makapteni wa jeshi na wanamapinduzi, Kapteni Thomas Sankara na Kapteni Blaise Compaore, walipindua serikali ya rais wa wakati huo katika nchi iliyokuwa ikijulikana kama Upper Volta. Rais huyo aliitwa Baptiste Ouedraogo. Vijana hawa wakiwa katika fikra za Karl Marx, wakiwa na ndoto nyingi za kuijenga Upper Volta, walibadili kabisa historia ya taifa hilo. Walibadili jina la nchi na kuitwa Burkina Faso, maana yake nchi ya watu, Country of Honorable Citizen. Uchapakazi wa vijana hawa Sankara na Compaore, Thomas Sankara akiwa ndiye rais, unaweza kufananishwa na ule wa Fidel Castro na Che Guevara kule Cuba. Mara nyingi Sankara alikuwa anatumia baskeli kutembelea vijiji kuhimiza maendeleo, wakati pacha wake Compaore wakiwa kama pete na kidole. Urafiki wa makapteni hawa wa jeshi la Burkinabe ulikuwa mkubwa kiasi ambacho wakati wanausalama wanamwambia Sankara kuwa Compaore ana mpango wa kumpindua na kumua, yeye aliwajibu kuwa Compaore asingeweza kufanya hivyo, labda mtu mwingine. Blaise Compaore alikutana na Thomas Sankara mwaka wa 1976 katika mafunzo ya kijeshi Morocco. Hapo urafiki wao ulikuwa wazi kwa karibu watu wote waliokuwa wakiwafahamu nchini Burkina Faso na nchi jirani. Thomas Sankara alikuwa akiwaelezea na usalama wake kuwa hata kama Compaore angetaka kufanya hayo, hakuna kumzuia. Ni wazi kuwa Kapteni Thomas Isidore Sankara alikuwa karibu sana na Blaise Compaore kwa kiasi kwamba Blaise Compaore alikuwa sehemu ya maisha ya kila siku ya Sankara. Kama ilivyotabiriwa na watu wengi wa karibu wa Thomas Sankara, Blaise Compaore aliongoza mapinduzi yaliyosababisha kifo cha Sankara. Ilikuwa ni mnamo mwaka wa 1987 na yeye mwenyewe Compaore, huku akishuhudia rafiki yake kipenzi Sankara akiuawa, akawa ndiye mrisi wa kiti cha urais waliokuwa Upper Volta, baadaye Burkina Faso. Thomas Isidore Sankara ni nani? Isidore Noel Thomas Sankara alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka ni 1949 mjini Yoko katika nchi iliyokuwa ikiitwa Upper Volta ama Volta ya juu, na kuuawa tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka wa 1987 na wanajeshi wenzake wakiongozwa na rafiki yake Rais Blaise Compaore katika mapigano yaliyotokea mjini Ouagadougou akiwa katika kikao cha utendaji wa kazi. Thomas Sankara alipanda ngazi za kijeshi hadi cheo cha kapteni pamoja na mwanajeshi rafiki yake Blaise Compaore anayejua siri ya kifo cha Thomas Sankara. Kuna nyakati ambazo Blaise Compaore alipata kunena kwa kinywa chake katika shirika la kutetea haki za binadamu duniani kwamba kifo cha Thomas Sankara kilikuwa ni ajali tu. Mwaka wa 1981 Thomas Sankara alikuwa waziri wa mambo ya ndani katika serikali ya kijeshi ya rais wa wakati huo wa Burkinabe ya zamani ama Upper Volta, Jean Baptiste Meja, na baadaye aliteuliwa kuwa waziri mkuu kwa kipindi cha kuanzia mwezi Januari mwaka wa 1983 mpaka mwezi Mei alipokamatwa na kutiwa mbaroni na serikali ya Rais Meja Jean Baptiste kutokana na msimamo wake juu ya ukombozi wa watu wote wa Volta juu na kupendelea Marxist Revolution Theories. Thomas Isidore Noel Sankara alikuwa rais wa Upper Volta Mavota ya juu kuanzia mwezi Agosti tarehe 4 mwaka wa 1983 hadi mwezi Oktoba tarehe 15 mwaka wa 1987 baada ya mapinduzi ya kijeshi dhidi ya Meja Dr. Jean Baptiste yakiongozwa na rafiki yake mkuu Kapteni Blaise Compaore na kuwa rais wa tano wa Volta juu au Burkina Faso baada ya kubadilishwa jina na Sankara. Alianzisha kampeni ya kuboresha elimu na kutanua huduma za afya kwa watu wa Burkina Faso maeneo ya vijijini, hasa kwa watoto walioathirika na uti wa mgongo, homa manjano na surua, na watoto karibu milioni 3 walipata tiba hizo. Pia alianzisha kampeni ya upandaji wa miti kitaifa na takribani miti milioni 10 ilipandwa nchi nzima. Pia alianzisha kampeni ya usafi nchini kote Kila mwananchi alipaswa kufanya usafi eneo alipo, na Sankara mwenyewe alikuwa anashika fagio na kuingia barabarani kufanya usafi. Hiyo ni kampeni iliyoitwa Mfagio wa Mwananchi. Aliongeza idadi ya wanawake katika serikali yake, ikiwa ni kampeni ya nchi yake nzima kupinga tohara kwa wanawake. Pia alianzisha kampeni na baadaye utaratibu wa kisheria wa kuwataka wasichana waliopata mimba wakiwa mashuleni kuendelea na masomo. Pia akaajiri wanawake jeshini, akawapa ajira katika sekta za umma ili kupunguza unyanyasaji wa kijinsia na kuleta uwiano na usawa nchini Burkina Faso. Pia ndoa za wasichana wadogo na za kulazimishwa hasa za kimila katika maeneo yote ya Burkina Faso zikapigwa marufuku. Thomas Isidore Sankara, ambaye hakutaka makuu kabisa na wananchi wa Burkina Faso, akiwa kama rais wa nchi alivaa nguo ambazo zilitengenezwa Burkina Faso badala ya suti kutoka Paris na London. Mara nyingi alionekana akiwa kwenye gwanda la kijeshi. Pia Thomas Sankara alifuta matumizi ya magari ya kifahari kwa viongozi na watumishi wote wa umma. Yeye kama rais alikuwa akitumia baskeli au miguu kwenda kwa wananchi vijijini kuhimiza na kusimamia shughuli za kimaendeleo. Alijikita sana kwenye kusimamia na kukuza sekta ya afya Burkina Faso. Alihimiza watu kujihusisha na kilimo, akiwapelekea zana za kilimo na pembejeo bure kwa watu wa vijijini na kugawa ardhi kwa wananchi ili wajihusishe na kilimo. Kwa muda mfupi sana akiwa kama rais wa Burkina Faso ama Burkinabe, alifanya nchi hiyo kutokuagiza chakula kutoka nchi za nje na kuifanya nchi hiyo kuanza kuuza vyakula vyake nje. Akaanza kuifanya Burkina Faso kuwa imara kiuchumi. Thomas Sankara aliwahimiza watawala wa Afrika waache kuwaibia wananchi, waache kutegemea sadaka na kutoka nje. Sankara akawaambia madeni ya Afrika hayana uhalali kwa vile yalitokana na mikataba mibovu. Ndiyo maana hakuna maendeleo yaliyotokana na mikopo ya kigeni. Sankara akataka Afrika iache kulipa madeni yasiyolipika. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa Tanzania naye wakati huu alisema mtu hawezi kulipa madeni wakati watoto wanakufa njaa. Thomas Sankara alisema ukitaka kujua maana ubeberu, angalia sahani yako ya chakula, utaona kila aina ya chakula unachokula kinatoka nje. Ndipo akahimiza Afrika ijitegemee kwa chakula, akisema anayekulisha anakutawala. Thomas Isidore Noel Sankara ni wazi aliwakasirisha sana mabeberu wa kimagharibi, hasa ubeberu wa Kifaransa uliokuwa ukitawala kupitia vibaraka wake wa Afrika kama vile rais wa Ivory Coast Felix Houphouët-Boigny wa Ivory Coast. Chini ya uongozi wake Thomas Sankara, Burkina Faso ililima chakula chake badala ya kuagiza kutoka nje. Kwa hatua hiyo, Thomas Sankara akawa amewauza wakubwa wa dunia, yaani mabeberu, kwa kukataa kwake mipango ya kurekebisha uchumi wa Benki ya Dunia WB na shirika la fedha duniani IMF, huku hoja kubwa Sankara ikiwa ni kwamba mipango hiyo ni ya kinyonyaji. Thomas Isidore Sankara aligawa ardhi kwa wakulima wadogo baada ya kuchukua kutoka kwa wawekezaji wa nje ambao walikuwa wameipora baada ya kupewa na uongozi uliopita. Katika huduma za jamii alileta mabadiliko makubwa katika huduma za elimu, afya, maji na kuboresha miundombinu ya barabara kuunganisha sehemu mbalimbali za nchi hiyo. Thomas Sankara katika kuhakikisha rasilimali za nchi zinahudumia wananchi wa kawaida, Sankara alipambana na rushwa, ufisadi na ubadhirifu wa mali ya umma, huku akimtaka kila mwananchi kujituma na kulijenga taifa. Thomas Sankara alikuwa mtu anayechukia rushwa na ufisadi, uvivu, uzembe, dhuluma na unyonyaji wa wananchi na rasilimali zao. Alitaka kuona watu wake wakifaidika kwa rasilimali za nchi yake. Huyu ndiye Thomas Sankara ambaye alipunguza mshahara wake hadi dola 450, takribani milioni 1 tu za Kitanzania kwa mwezi, ambaye alitembea kwa baskeli katika mitaa ya Ouagadougou bila kulindwa. Alipoulizwa kwa nini hana walinzi, alisema wananchi ndio walinzi wake, hivyo hahitaji kuambatana na wanajeshi wenye bunduki. Washauri wake mara kwa mara walimshawishi aachane na matumizi ya baskeli. Akaamua kutumia gari lenye bei ya chini Renault 5 badala ya msururu wa mashangingi kama tuonavyo leo katika nchi za Afrika. Hata hivyo, Thomas Isidore Sankara alibaki na baskeli yake mpaka alipokutwa na mauti, na akaunti yake ya benki ilikutwa na dola takribani 400 ambayo ni sawa na shilingi 855,550 kwa pesa za Kitanzania. Kumbuka, Thomas Sankara amedumu kwenye uongozi kwa kipindi cha miaka 4 pekee kabla ya mapinduzi yaliyoongozwa na rafiki yake kipenzi Blaise Compaore ambayo yaliondoka na uhai wake.
Lakini kwa kipindi hicho cha miaka 4 akihudumu kama rais, alitengeneza mageuzi makubwa sana kwa nchi ya Burkinabe. Ndoto kubwa kila siku ya Thomas Isidore Sankara ilikuwa ni kuifanya Burkina Faso kuwa moja kati ya mataifa makubwa barani Afrika kiuchumi. Thomas Sankara alikataa hata picha yake yeye kama rais kutundikwa katika majengo na taasisi za serikali. Alisema hataki kutukuzwa. Huyu ndiye Thomas Isidore Noel Sankara anayejulikana kama Ernesto di Che Guevara wa bara la Afrika. Alikuwa akivaa mavazi kama Che Guevara. Mwenendo, matendo na malengo yake yalifanana na Ernesto Che Guevara. Pia walikuwa marafiki wakubwa. Aliyeongoza nchi kwa muda wa miaka 4 kabla ya kuuliwa na maadui wake wa mapinduzi wakiongozwa na Kapteni Blaise Compaore. Aliuliwa katika nyakati za usiku na mara moja kazikwa kwa haraka. Ernesto Che Guevara naye alikuwa mwanamapinduzi wa Marekani Kusini aliyeuliwa na majasusi wa CIA na kisha kuzikwa kisirisiri. Thomas Sankara aliyekuwa muumini wa fikra za kupigania umoja wa Afrika, Pan-Africanist, mara nyingi alionekana kutopendwa na mataifa ya Magharibi kutokana na fikra zake za kupinga dhuluma za wakoloni kunyonya watu wanyonge. Mwaka wa 1985 Thomas Sankara alikaririwa akisema kuhusu falsafa yake kisiasa iliyokuwa maarufu iliyokuwa ikisema, huwezi kuleta mageuzi ya msingi bila kuwa na kiasi fulani cha ukichaa.
Huwezi kuleta mageuzi ya msingi.
Ndiyo maana mabeberu walieneza propaganda kwamba Sankara ni kichaa anaiongoza Burkina Faso. Pamoja na yote na mageuzi mazuri, wapinzani ndani ya nchi ya Burkina Faso walisikika wakimlaumu Sankara kwa kupiga marufuku vyama huru vya wafanyakazi na vyama vya siasa. Pia Sankara alianzisha mahakama za wananchi, People's Revolutionary Tribunal, ambazo zililenga kutoa huduma kwa wapingamizi wa mapinduzi, wafanyakazi wazembe, jambo ambalo lilileta hamasa watumishi wa umma kufanya kazi kwa nguvu wakiogopa hukumu. Ila hatua hiyo ilipigwa vita sana na wapinzani wake. Kumbukumbu kubwa wananchi wa Burkinabe, yani Burkina Faso, kuhusu Kapteni Thomas Sankara ilikuwa ni wiki moja kabla ya kuuawa kwake. Alitabiri na alikaririwa akisema, wana mapinduzi wanaweza kuuliwa, lakini fikra za kimapinduzi zitaendelea kuishi daima. Hapo alikuwa akinukuu maneno ya mwanamapinduzi maarufu duniani Ernesto di Che Guevara. Thomas Sankara alifariki Oktoba 15 mwaka wa 1987 baada ya kupinduliwa na Blaise Compaore kuchukua utawala nchini Burkina Faso kwa muda wa miaka 27. Ifahamike kwamba kwa mara kwanza mwaka wa 1997 familia ya marehemu Isidore Noel Sankara ilifikisha ombi la kutaka mwili wa Sankara ufukuliwe ili ufanyiwe uchunguzi. Taarifa zinafahamisha kuwa serikali ya Blaise Compaore ilitupilia mbali ombi la kutoka familia ya Thomas Sankara la kutaka kufanyika uchunguzi kuhusu kifo cha Sankara. Kwa mujibu wa ripoti ya kifo cha Thomas Sankara, serikali ilisema kuwa Thomas Sankara alifariki kifo cha kawaida. Familia ilitaka kufahamu kama ni kweli katika kaburi hilo ndimo mwili wa Thomas Sankara ulipohifadhiwa. Blaise Compaore ni nani? Compaore alizaliwa katika mji wa Ziniare uliopo umbali wa kilomita 43 kutoka jiji la Ouagadougou, ambapo ndio mji mkuu wa Burkina Faso. Alipitia mafunzo ya kijeshi akiwa amefika cheo cha kapteni. Ni mwanzilishi wa chama chake cha Congress for Democracy and Progress, akihusika katika mapinduzi ya kijeshi ya mwaka wa 1983 na yale ya mwaka wa 1987. Miaka mitatu baada ya kufanyika mapinduzi na kuingia ikulu, alichaguliwa kuwa rais wa Burkina Faso kwa kura. Ilikuwa ni mnamo mwaka wa 1991 katika uchaguzi uliosusiwa na upinzani, na kisha alichaguliwa tena kwa njia hiyo hiyo ya kura katika chaguzi za mwaka wa 1998 na 2005 mpaka 2010. Alikuwa gwiji wa kushiriki mapinduzi ya kung'oa na kupachika watu madarakani. Katika kuthibitisha hilo, akiwa na umri wa miaka 33, Blaise Compaore aliratibu mapinduzi ya kijeshi yaliyomng'oa madarakani Meja Jean Baptiste nchini Liberia. Hiyo ilikuwa ni Agasti 4 mwaka wa 1983. Wakati huo Burkina Faso ilikuwa ikiitwa Upper Volta. Mapinduzi hayo ya kijeshi yaliungwa mkono na Libya chini ya Muammar Gaddafi, rafiki wa Compaore kwa wakati huo, Libya ikiwa katika msuguano wa Ufaransa kuhusu Chadi. Washirika wengine wa mapinduzi ya wakati huo ya Agasti 4 mwaka wa 1983 ni Kapteni Henry Zongo, Meja Jean Baptiste Boukary Ngani na Kapteni Thomas Sankara.
aliyetangaza kuwa rais katika mapinduzi hayo ya kijeshi. Compaore wakati huo alipofanya tena mapinduzi ya kijeshi mwaka wa 1987, alizungumzia mauaji ya rafiki yake wa jeshini zamani, Rais Thomas Sankara, ambaye alimsaidia kuingia ikulu mwaka wa 1983, akisema ilikuwa ni ajali tu. Hata hivyo, licha ya kuongoza mapinduzi ambayo si tu yalimng'oa rafiki yake huyo madarakani, bali hata kumuua, licha ya kukaa kwake ikulu kwa miaka 27, Compaore hakuwahi kuchunguza sababu za mauaji hayo ya Sankara, jambo ambalo linazua hisia kwamba alishiriki kuhakikisha Sankara anauawa ili mapinduzi yatimie. Katika utawala wa rafiki yake Sankara ulioanza mwaka wa 1983 hadi mwaka wa 1987, Compaore aliwahi kuwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi akiwa amepata kutumika cheo cha waziri wa nchi, ofisi ya rais na naibu waziri wa sheria. Blaise Compaore aliyeitawala Burkina Faso kwa muda miaka 27 alilazimishwa na wananchi kuikimbia nchi yake tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka wa 2014, akikimbilia nchini Ivory Coast ama Cote d'Ivoire, ambako anahifadhiwa na rafiki yake Rais Alassane Ouattara. Hii ni baada ya wananchi wenye hasira walipojitokeza kwa maelfu mitaani katika mji wa Ouagadougou. Tatizo hili lilianza pale Blaise Compaore alipotaka kubadili katiba ili aendelee kutawala. Bunge lilikuwa tayari kutii amri yake, ndipo wananchi walipochoma moto jengo la bunge na ofisi za serikali pamoja na chama tawala cha CDP, Congress of Democracy and Progress. Baadhi ya nyumba za wabunge waliokuwa mstari wa mbele katika kumtetea Compaore aongezewe muda nazo zilichomwa moto. Mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Burkina Faso, Jenerali Faso Honore Traore, akajitangaza kuwa rais mpya. Wananchi wakamkataa. Baada ya muda, Jenerali Honore Traore akapigwa kikumbo na Luteni Kanali Isaac Yakubu Zida akashika madaraka. Wananchi wakaendelea kuidai serikali watakaoichagua wenyewe kidemokrasia, wakisema hawakumfurusha Blaise Compaore ili jeshi lishike hatamu. Wimbo mkubwa wa wananchi wa Burkina Faso ni kwamba Blaise Compaore alimua kipenzi chao na hivyo kusaliti mapinduzi ya haki ya awali yaliyoongozwa na Thomas Isidore Sankara dhidi ya serikali ya Jean Baptiste. Vyombo vya propaganda chini ya serikali ya Blaise Compaore ya kwamba Thomas Sankara hakuwa muhimu sana katika uwepo wa taifa hilo. Hata mapinduzi ya wananchi wa Burkina Faso dhidi ya Compaore walihamasishwa na kumbukumbu za Kapteni Thomas Sankara. Ingawa watawala wanajaribu kufuta kumbukumbu zake, lakini wananchi wa kawaida wangali wanamkumbuka. Ikumbuke kwamba hii ni mara 9 kwa majeshi kuvamia urais wa Burkina Faso tangu nchi hiyo kupata uhuru wa bendera kutoka Ufaransa mwaka wa 1960. Ni uhuru wa bendera kwa vile leo hii nchi hiyo imeendelea kukaliwa na majeshi ya Ufaransa na utajiri unaporwa na wawekezaji wa Ufaransa. Kwa sababu hata mapinduzi ya Blaise Compaore kumuondoa rafiki yake Thomas Sankara yaliongozwa na Compaore akisaidiwa na Ivory Coast na mafezulu wa Ufaransa, na wakafanikiwa kumuua Sankara. Wana mapinduzi na wana mageuzi duniani kote ni watu wanaojulikana kama ni wapinga ubeberu waziwazi, na ndiyo maana wengi wao wamekumbana na ukatili wa mabeberu. Wako wana mapinduzi na wana mageuzi waliokuwako kama akina Thomas Sankara wa Burkina Faso na Patrice Lumumba wa DRC Congo na wengine wengi kutumikia vifungo virefu vya maisha kama Nelson Mandela. Hii ni HMG na hii ni historia ya Thomas Sankara, rais wa Burkina Faso aliyeuawa kinyama na rafiki yake Compaore ama Thomas Isidore Noel Sankara, taa ya Afrika iliyozimika ghafla. Back to Burkina Faso Movement.